Unajua msiri, ushirikina
Mm. Mm.
na ujinga ni marafiki.
Ndio. Acha utani.
Ushirikina na ujinga ni marafiki.
Mm. How?
Ushirikina unakuaminisha vitu ambavyo wewe mwenyewe huna uwezo navyo, lakini unakuaminisha kwamba ukifanya hivi utapata hiki.
Eh.
Lakini ushirikina haukufundishi namna ya kutokufanya tena ushirikina uendelee kuwa na hizo pesa.
Mm.
Utaendelea kukufundisha kuendelea kufanya ushirikina, na mwisho wa siku unajiharibu wewe mwenyewe.
Mm. Kweli.
Ujinga nao unakuaminisha unaweza ukapata milioni 100 bila kukujua kwamba utafanya fanyaje.
Utafanyaje fanyeje? Yaani hakupi njia, lakini unataka mimi nitapata milioni 100.
Huo nao ni ushirikina. Hupati njia, huambiwi itakuwaje.
Mungu atanijalia tu.
Mungu atanijalia.
Mungu atanisaidia
Mungu alishakusaidia akakupa akili. Mungu hawezi kukupa zaidi yake.
na uzima.
Watu hawajui
Sasa kwenye komenti zako nasikia Mungu akitusaidia kupata hela.
Mungu anakusaidiaje wewe. Mungu alishakupa akili. Sasa unataka kusaidia kukupa nini tena?
Anatamani kukuta ni hela sana.
Kwa wale ambao wanamjua Yesu, ushapewa na Roho Mtakatifu kabisa.
Kabisa kabisa.
Unataka Mungu akupe nini? Oh, kuna namna ya Mungu anawafungulia wengine baraka, wengine asante.
Hela. Na maana Mungu ni mbaguzi sasa.
Huyo sasa ukisikia kuna Mungu anaofungulia wengine, wengine hawafungulii. Kama ulikuwa hujui maana ya shetani, ndio huyo sasa.
Ina maana eh.
Huyo ndio Ibilisi, sio Mungu. Mungu hana upendeleo.
Ina maana ukiona Mungu sio Mungu amemsaidia wewe hajakusaidia.
Ni uongo. Ni kwamba fursa ni pale ambapo mwanadamu amejiandaa, halafu hiyo fursa, hiyo jambo ambalo alitakiwa alifanye, limemkuta amejiandaa.
Kutana.
Kwa fursa inakukuta pale ambapo wewe umejiandaa. Na maandalizi ni ya kwako. Hata Biblia inasema maandalio ni ya nani?
Lakini sometimes unakuta ni misingi na propaganda tu hizo za kutufanya Waafrika tusipambane sana
Ni ya mwanadamu. Of course, kwa sababu bro, I'm telling you, watu hawajui kwamba uchawi ni maneno.
Kweli.
Ndio maana Biblia inasema hivi, amchukiaye jirani yake ni muuaji.
Uzuri wa Biblia nakwambia, yaani ukikaa yaani nakwambia kila kitu.
Kila kitu brother. The Bible is the best book of mine. Biblia mimi ndio kitabu changu bora kabisa kuliko vitabu vyote, kwa sababu inatoa misingi ya unajua Biblia imeandikwa, sio haituelezei jinsi ya kwenda mbinguni.
Kweli.
Biblia inatuelezea namna ya kuishi. Sasa watu wameitumia vibaya, wanaisoma ili wasepe.
Kama
Biblia imeelezea namna wewe utakavyoweza kuishi hapa uwe salama.
kumbe imekuwa utakavyoishi.